Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa soka la Tanzania, the way wa
Yusuf, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jana tulifika salama Tabora kupitia ndege yetu ya Air Tanzania na tulipata mapokezi mazuri sana, mapokezi ambayo yameonyesha watu wa Tabora kweli walikuwa wameikumbuka timu yao, na tukumbuke, nafikiri mara ya mwisho tumecheza hapa it was 2015, 6-7 years ago. Na watu wa Tabora ni sehemu katika fan base kubwa sana ya Young Africans. Mapokezi yalikuwa ni makubwa sana na tumepata nafasi ya kufanya mazoezi pia jioni, lakini kabla hapo kulikuwa kuna tukio la kufungua tawi la hapa Tabora kwanza Young Africans, na tukio hilo liliweza pia kubeba wanachama wengi wa tawi hilo, na pia ambalo ni moja katika matawi ambapo katikati ya mji kabisa wa Tabora.
Na
Programu ya leo tutakuwa tuna matukio mawili ambayo ni ya kurudisha kwenye jamii. Tutatembelea vituo vya watoto yatima viwili, kituo kimoja cha Mtakatifu Teresa kilichokuwa hapa katikati ya mji na kituo kingine cha watoto yatima Islamic Orphanage Center ya hapa Tabora iliyokuwa nje kidogo ya Tabora. Haya ni matukio mawili ya kijamii ambayo sisi kama Young Africans mara zote tumekuwa tukitembelea kwenye mikoa, ukiachilia mbali jukumu kubwa la kuleta burudani kwa wanachama wetu, lakini pia huwa tunarudisha kwenye jamii, na kupitia udhamini wa GSM Foundation tutakuwa na nafasi ya kutembelea vituo hivyo viwili na kurudisha kwenye jamii yetu inayotuzunguka. Lakini kesho kama inavyofahamika, tutakuwa na mchezo wa nusu fainali dhidi ya Biashara utakaochezwa hapa uwanja wa Hassan Mwinyi.
naam. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza kusema kuelekea mechi ya kesho kila kitu kinaenda sawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda sawa. The team is in good shape, wachezaji wako vizuri, mwalimu yuko vizuri, na sisi viongozi tumekuja kusupport kuelekea mchezo wetu wa kesho.
Mnaelekea katika mkutano mkuu ambao utafanyika wikendi hii, Engineer, na kumekuwa kuna kimya kidogo mrejesho kuhusiana na swala la Bernard Morrison ambalo mlithibitisha wenyewe kwamba CAS wamepokea lalamiko lenu na lilikuwa tayari kwa kusikilizwa. Nini kinaendelea?
Yusuf, mambo mawili umeyachanganya hapo ambayo hayahusiani. Mkutano mkuu ni Jumapili na kesi ya Morrison ni kesi ambayo iko kasi. Hivyo vitu viwili havina uhusiano. Sijui swali lako linahusiana na nini hapo?
Swali langu liende moja kwa moja kwa Morrison, nikimaanisha pengine wako wanachama na mashabiki ambao wangetaka kufahamu nini ambacho kinaendelea.
Taarifa ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwa wanaoendesha hiyo kesi ambayo ni CAS huwa zimekuwa zikiwa shared. Kwa hivyo latest ndio hiyo ambayo imekuwa shared mara ya mwisho. Kama kutakuwa kuna taarifa nyingine, wanachama watapewa taarifa, kwa sababu hii kesi haiko mikononi mwetu.
Kwa hiyo subira iendelee kuwa sehemu ya maisha ya wananchi katika sakata hili.
Sio wananchi tu, mtu yeyote katika maisha ya kawaida anapaswa kuwa na subra. Bwana Yusuf, mimi na wewe na watu wote, na vitabu vya dini pia vimetuasa sana kuwa na subra. Kwa sisi kwetu, kama kutakuwa kuna taarifa yoyote mpya zaidi ya hiyo ya mwisho ambayo imetoka, watapewa wanachama taarifa hiyo.
Naam.
Bwana, wananchi wamefika Tabora salama kabisa, na mbali na kuelekea kwenye mchezo huo naenda kupigwa dakika 90, kama akijapatikana pia tutaendelea na utaratibu mwingine of
Yeah.
Mikwaju ya penalti tu.
course. Mikwaju ya penalti itapigwa matuta pale, lakini pia yes, wananchi wanakwenda pia kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii kuweza kurejesha kwa jamii.
Bado Tanzania viwanja vile vinataka kwa jamii ya.
Jamii.
Sasa hawaendi kucheza wenyewe, wako na wapinzani wao Biashara United Mara.
Wazee wa biashara kupitia kwa msemaji wao Idrisa Asem.
kwa soka la Tanzania, the way mashabiki wana push team, the way wanakuja uwanjani kuangalia soka kwa ile soka la Tanzania. Natamani kucheza na kwa Yanga ile kama ni anacheza na ile wachezaji na feel nzuri. Wapo wengi lakini wachezaji wawili wapo wengi, Faisal wapo wengi sana, lakini na wish na nicheze na ile wachezaji. Erasto Nyoni pale kwa Tanzania. Erasto Nyoni ni beki ambayo nimeona ana akili hapo. Sometimes napiga ile chakula. Style yangu ya kushangilia, my celebrating just means na after scoring nafikiria next time I will score again, parce que kwa sababu ya kama na when I clap my hands Ina manake ya kusema magoli ipo mingi, next time I will score again. Rafiki yangu kubwa kwa Yanga, nilikuwa na wachezaji wote rafiki yangu Paulo Boxer, lakini kitu ambayo nakumbuka kwa pale nilikuwa Tanzania, he was like my agent, kwa sababu yeye ndo alikuwa amenifundisha vitu vingi ya Tanzania, vitu vingi ya team. Ni mtu ambayo siwezi kumsahau. Everywhere I can go, siwezi kusahau mtu kama Shishimbi na wachezaji wote wa Yanga. Question ya uwanja ni pale uwanja ya Singida United. Ilikuwa uwanja very very bad uwanja ile tumecheza. Firstly, tumefanya safari ndefu sana. Secondly, tumecheza na uwanja vibaya pale uwanja ya Singida, nimesahau jina.
Taarifa ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwa wanaoendesha hiyo kesi ambao ni CAS huwa zimekuwa zikiwa shared. Kwa hivyo latest ndio hiyo ambayo imekuwa shared mara ya mwisho. Kwa hivyo kama kutakuwa kuna taarifa nyingine, wanachama watapewa taarifa, kwa sababu hii kesi haiko mikononi mwetu.
Kwa hiyo subira iendelee kuwa sehemu ya maisha ya wananchi katika sakata hili.
Sio wananchi tu, mtu yeyote katika maisha ya kawaida anapaswa kuwa na subra, Bwana Yusuf, mimi na wewe na watu wote, na vitabu vya dini pia vimetuasa sana kuwa na subra. Kwa sisi kwetu, kama kutakuwa kuna taarifa yoyote mpya zaidi ya hiyo ya mwisho ambayo imetoka, watapewa wanachama taarifa hiyo.
Naam.
Bwana, wananchi wamefika Tabora salama kabisa, na mbali na kuelekea kwenye mchezo huo na kupigwa dakika 90 kama akijapatikana, pia tutaendelea na utaratibu mwingine of
Yeah.
Mikwaju ya penalti tu.
course. Mikwaju ya penalti itapigwa matuta pale, lakini pia yes, wananchi wanakwenda pia kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii kuweza kurejesha kwa jamii.
Bado Tanzania viwanja vile vinataka kwa jamii ya.
Jamii.
Sasa hawaendi kucheza wenyewe, wako na wapinzani wao Biashara United Mara.
Wazee wa biashara kupitia kwa msemaji wao Idrisa Semchambo, naye ana jambo hapa.
Tumewasili na wachezaji 20 na tunautazama mchezo dhidi ya Young Africans. Utakuwa ni mchezo mzuri na wenye ushindani mkubwa, lakini tumejiandaa vizuri na tunaamini kwamba itakuwa daraja kuelekea fainali.
Na mnaitamani sana fainali ya Azam Sports Federation bila shaka.
Ndiyo, tunaitamani sana na naamini kwamba tutavuka kwa sababu Young Africans tumekuwa tukiwasumbua sana mara tunapokutana nao. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutashinda mchezo huu na tutaelekea fainali.
Mlikuwa mkiwasumbua tu lakini sio kuwafunga. Mnapata jeuri wapi ya kusema kwamba mnaweza mkavuka kwenda hatua ya fainali?
Jeuri yetu ni kwamba tuna kikosi kizuri sana msimu huu. Ukiangalia kwenye ligi tupo nafasi ya 4, kwenye FA tumefika hatua nusu fainali. Naamini kwamba Young Africans ni size yetu, ni size yetu kabisa, tupo daraja moja na naamini kwamba kwenye mchezo huu tutaweza kushinda na tutafika hatua ya fainali na ikiwezekana kuchukua kombe kabisa.
Nyinyi Young African ni size yenu kivipi? Maana Yanga ni club kongwe na ukijaribu kuangalia hali ya kikosi chao ukilinganisha na nyie ni kama ardhi na mbingu.
Hapana, tofauti yetu sisi ni umri tu, kwamba Yanga wana umri mrefu, sisi tuna umri ambao wametuzidi, lakini ukilinganisha kwa kikosi, kikosi chetu kipo bora kama wao tu, na kwenye ligi wote tupo top 4. Kwa hiyo ndio maana naweza kusema kwamba ni timu.